For the public consumption. Gen Man is here.
Ni hivi majuzi tulimwona rapper Kanye West akiwa na CEO wa kampuni ya Adidas ambayo ni takriban mwaka wa pili sasa unaenda tangu cut ties na rapper huyo kutokufanya naye kazi kwa kuachia matoleo mbalimbali ya mavazi hasa upande wa viatu ambavyo ulikuwa ni ushirikiano kati ya Yeezy and Adidas. Sasa kuonekana kwa wawili hawa and Kanye West kupitia kwenye ukurasa wa Instagram kushare picha na kisha kuandika kwamba "Make Adidas Great Again", ilionyesha kwamba maybe ni mazingira ambayo wanatengeneza kuja kurejea wote kwa pamoja kufanya kazi, lakini hii imekuwa ni tofauti, na hii ni kutokana na hiki ambacho alikifanya siku ya jana Kanye West baada ya Adidas kutangaza rasmi kuwa kuna matoleo ya Yeezy, viatu ambavyo ni brand ya Kanye West, ambayo hii ni Yeezy product itwa the 350 V2 Steel Grey, na kuwa zinapatikana katika mataifa mbalimbali. Hapana, kuna locations, kuna mataifa ambayo yalikuwa selected. Sasa baada ya kutangaza taarifa hii, Kanye West akashare screenshot na kusindikiza na caption ya kukanusha kuwa yeye hahusiki kwenye viatu hivi na kuwa Adidas wamefanyia huni. Alisindikiza na caption isemayo, "Kila mmoja ambaye anampenda yeye, naamini kabisa hatununua viatu hivi vya Yeezy. Mimi sijahusika kudesign viatu hivi na silipwi chochote katika mauzo ya viatu hivi. Na sio hivyo tu, Adidas kwa sasa wameamua kunishtaki na najua mastaa na umma wanaweza kunitenga katika mambo mbalimbali, lakini inapokuja suala la haki yangu hamna mtu yote ambaye anapaswa kuzungumza." Kisha akasema, "Sijui ni nini ambacho watakifanya kwa sasa. Je, wataendelea kuishusha albamu yangu kwenye platform zao?", akimaanisha kama ambavyo Vultures zimekuwa ikifanyika kuondosha Spotify ama Apple. Kisha akauliza tena, wata freeze akaunti zangu, yani kwamba watazisimamisha akaunti zake kama mwaka 2022 23 walivyokuwa wamemfanyia, au watu wa karibu ambao nafanya nao kazi watawatishia kutokufanya hivyo. Kisha mwisho akamaliza kuwa matoleo haya mapya ya Yeezy sio bidhaa zake, ni utapeli ambao umeweza kufanyika. Akuishia hapo, akaamua kushare video hii akitolea maelezo kwamba Adidas kwa sasa wamechukua maamuzi ya kumshtaki rapa huyu kwa kudai fidia ya dola milioni 250, huku pia akitilia msisitizo juu ya hiki ambacho ameweza kukifanya kwamba viatu ambavyo ameviacha kwa sasa sio viatu vyake na kuomba mashabiki wasinunue viatu hivyo. Na kitu kikubwa tu ni kuwa mashabiki wameweza kurespond kwenye comments ya kuwa tayari watahakikisha kampuni ya Adidas upande wa matoleo ya mavazi na viatu vinazidi kushuka thamani. So wengi wameonekana kwamba watamsupport rapper huku wengine wakienda mbali na kudai kuwa kampuni ya Adidas inamtegemea sana Kanye West katika mauzo ama kutengeneza faida bidhaa ambazo zilikuwa na ushirikiano baina ya pande hizi mbili. Sikia hiki ambacho nakisema pa Kanye West. Hii hapa ni SnS Management.
Let me explain really clear to you guys what's happening with Adidas. It's not only are they putting out fake colorways that are non-approved, they're suing me for $250 million, and they're also not paying me for these shoes that they're putting out that have my name on it. And they're using contract clauses and 50 years of business experience to rape an artist, one of y'all favorite artists, right in front of y'all in broad daylight.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.